Na baraza na kutakuwa na uchaguzi pia wa walimu wa Sunday school kutengeneza uongozi wa parokia. Kwa hivyo mtatusaidia hapo. Na pia ningetamani kumshukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa kanisa hii, unafanya kazi nzuri sana na kubwa. Mungu awabariki sana viongozi kwa ile kazi njema. So kule Meru tulikuwa tumekubaliana viongozi ya kwamba hiyo tarehe 21 hadi 25 ya mwezi wa 4, basi wale vijana wakienda kwa youth camp, kwenye hiyo youth camp pia kutakuwa na Sunday school teachers training. Wale wenye kututengenezea hii manual tunayoitumia ndio watakuwa wanafundisha pale, na viongozi walikuwa wamesema itakuwa vizuri tusaidie hata kama ni mwalimu mmoja ama wawili wakafundishwe ili waje wawafundishe wenzao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado kuna muda, hili tutaweza kulipangia. Na wale ambao hawatafaulu kuenda kule Meru, sasa hii si ya dini, ni yetu kama Hola Pastors Fellowship. Pia tumekusudia kuwa na Sunday School Teachers Training tarehe 15 hadi 17 ya huu mwezi wa 4, ambao tutaifanyia pale kwa kanisa la Christ the King ambayo iko hapo Huduma Center. Kwa hivyo tutakuwa na walimu pia kutoka Nairobi, na Mungu wa neema atatusaidia sote. Haya ni majira tunakaribia msimu wa Pasaka, na kwa sababu ya heshima wamama wetu wanasafiri kwa kongamano lao la wilaya ambalo litakuwa kule Langobaya, na itakuwa kwa msimu huo wa Pasaka. So tulipokuwa tumekaa na viongozi, tumekusudia ya kwamba tutaivukisha kidogo hiyo wiki baada ya Pasaka, tarehe 25 na 26 tutakuwa na semina mahala hapa pamoja na revival. Semina itakuwa ya viongozi na revival ni ya watu wote. Na tutakuwa na mgeni Nabii Lucas Mbeva kutoka Mpeketoni. Itakuwa ya baraka sana. Hii uiweke kwa matangazo ili iendelee kutangazwa na washirika kukumbushwa ili wajiandae kwa msimu huu wa revival. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa neema awaajalie nena na tuweze kuendelea na moyo huu huu. So Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu angalia jirani kama unamuona amekasirika sana ama ana shida gani. Hebu muulize nini mbaya na wewe. Huwezi kuja kanisani na ukasirike namna hiyo. Daudi alisemaje? Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Wewe ndio unanuna hapa nyumbani kwa baba. Nini mbaya na wewe? Kanisa, Bwana asifiwe. Siku hii ya leo naomba muda wako mchache sana, maana sitakaa sana. Tunanena habari ya kanuni za kiungu za kuinuliwa. God's principles on promotion. Ni furaha kwa Mungu kuwainua wanawe wa kike na wa kiume kutoka level moja hadi nyingine. Na pia sisi nasi ni matamanio yetu kuona watoto wetu wakipata promotion kutoka level moja hadi level nyingine. Hata hivyo,